Kwenye majira ya saa 6 mchana nilipopigiwa simu na baadhi ya wananchi kwamba kuna ajali mbaya imetokea maeneo ya Sogea, nilichukua hatua ya kufika kwenye hili tukio. Hapo nimekuta pana watu wengi sana, na inavyosemekana ni kwamba hii ajali imehusisha gari moja ya IT ambayo iligonga pikipiki, na wakati watu wameshuka sasa, ile pikipiki kwa sababu dereva wake aliingia chini ya lori wanamsaidia, hii gari mnayoiona hapa ikawa imetoka huku, wanasema imefeli breki, ndio ikaja ikagonga ice na ikagonga ile gari ambayo imetumbukia kule kwenye korongo. Inavyosemekana ni kwamba watu watano wamepoteza maisha, lakini hatujafahamu ni akina nani. Tutaendelea kufuatilia mpaka tupate majina yao, kwa sababu kuna bajaji imegongwa, pikipiki imegongwa, ice imegongwa. Ni lazima tufanye kwanza uchunguzi tugundue kwamba ni akina nani. Lakini kama mnavyoona hili eneo hapa, na kama ninavyosema kila mara, ni kwamba hii barabara ya Mbeya Tunduma sio rafiki sana kwa uendeshaji wa magari bila kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu linapotokea jambo la dharura hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa madereva wawe makini, lakini pia madereva wa bajaji na pikipiki ambayo inaonekana kwamba uendeshaji wao sio mzuri, wanatakiwa pia wawe makini sana, kwa sababu ukiangalia hii ajali wanasema chanzo chake ni pikipiki ambayo imegongwa na ile gari ya IT. Na tutoe rai kwa wananchi waendelee kutoa taarifa linapotokea tukio kama hili ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa.
Naitwa Aaron Charles Mbisa, ni mkazi wa Sogea. Hiyo ajali unayoiona hapo, IT imesababisha hapo kumgonga bodaboda, akaanguka akaangukia upande wa lori ile upaki pale juu ile. Baada ya ajali hiyo watu wakawa wanashangaa, watu wengi wakawa wanashangaa, hii gari ikatoka kule juu imefeli breki. Kwa hiyo ikaanza kugonga lori yenyewe iliyomgonga mtu, ikatoka ikamgonga bajaji, imegonga hiyo tipa, imegonga hiyo ice hapo. Kwa wale waliokufa upande wa kule wanne wale ni wale waliokuwa wanakimbilia upande wa kule, ile tipa ilivyopigwa umeenda kuangukiwa kule. Mimi nadhani kwa takwimu ni watu kama watano wamekufa hapo. Kuna wengine walikuwa ni abiria wa bajaji,
Wengine wamegongwa na tipa
wengine wamegongwa na tipa, wale walikuwa ni washangaaji tu kwamba ajali iliyotokea mara ya kwanza. Siwezi kusema chanzo ni kwa sababu mimi nilikuwa nyuma ya ile lori na huku kulikuwa kweupe tu, ila taharuki ilikuwa inaendelea hapo, ndo niseme ni chanzo, kwa sababu watu walisimama na walipaki usafiri kuanza kushangaa ile ajali. Sasa huyu baada ya kufeli, ungekuwa wazi pale nadhani angepita. Sasa wale waliokuwa wanashangaa walipaki usafiri wao kama hivyo unavyoona zilivyogongwa hivi.
Naitwa Lugendo Idi, dereva kampuni ya Inara. Kampuni ya Inara nani hoho nyeupe pale. Mimi wakati napandisha hii nimeiona wakati imefeli. Wakati huo bajaji na bodaboda zimepaki pale wakimtoa mtu ambaye amegongwa na IT. Sasa huyu jamaa alipiga honi sana huko lakini sio hapa. Kwa alifika hapa shafika kimya kimya, amechanganyikiwa juu afanye nini. Alichofanya yeye ni kutanua. Wakati anatanua ndo akakutana na kijiji cha watu hapa. Umeona wale watu ikabidi wamwache yule aliyogongwa na bodaboda wakimbie kwenye tipa. Yule jamaa ndo akasomba tipa, watu ndo akaja naye mtu aliyogongwa bodaboda akaja naye mpaka hapa. Basi ndio hivyo. Ndio hali halisi kama hiyo. Naona hapa ni ufinyu wa barabara. Ufinyu wa barabara kwa sababu jamaa alivyofeli leti, kama ingekuwa kuna njia tatu au nne, huyu angeenda zake tu. Umeona? Kwa sababu hata yule dereva wa lori alisimama kwa ili atolewe yule, kwa yule hana kosa. Barabara ndogo, kwa watu wote wamekaa sehemu moja. Kwa hiyo issue hapa ni barabara, hakuna kitu chengine. Barabara ni ndogo sana. Na hii sehemu imekaa vibaya, afu watu wanaiangalia sana. Barabara ni ndogo. Sehemu kama hizi unakuta sehemu nyingine, nchi nyingine kuna barabara ambayo inakupa nafasi kwamba huwezi utakaa huku. Lakini hapa imekaa ni tuta, ni tuta, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ajali itaendelea kuwa nyingi.
Jina naitwa Joseph Miston Kainga. Kuna IT imetokea huku chini ikitoka Dar es Salaam, yani inapandisha kuja Tunduma. Ilivyofika hapa kwenye huu mlima, mimi natoka Tunduma nashuka Mpemba. Imefika hapa ilikuwa na overtake wa bodaboda. Inavyo overtake wa bodaboda ikashindwa, wakati hii gari inakuja ikabidi imgonge huyu wa bodaboda akaangukia huku kati ya barabara. Ili lori likaanza kumburuza, likawa anamburuza kushuka chini. Baada ya kuendelea kumburuza likaja likasimamia hapa. Lilivyosimama hapa, sisi tukawa tunahangaika katika kumuokoa yule jamaa kwa sababu bado alikuwa na hema. Tunavyoendelea kumuokoa yule bwana, tumemtoa, tumemvuta, tumemleta pembeni. Hatujakaa sawa, ndo hili gari hili lori hili hapa limekuja Kumburuza, yani ndo limefagia watu wengi, ndo limegonga bajaji, wa pikipiki na tipa lingine liko kule chini. Pamoja na haisi hii ambayo iko hapa ambayo ndo inatolewa na winchi hapa. Ndivyo ilivyokuwa. Hilo ni tipa IT inaelekea huko Zambia. Kubwa mno. Ni makubwa sana, watu wengi sana wamekufa, watu wameumia wengi. Mpaka sasa hivi. Watu waliopelekwa hospitalini takriban kama watu 7 hivi. Kwa sababu na dereva wa hii gari naye amepelekwa huko hospitali. Mwingine ndo alirukia upande wa kule, hatujamwona alikoelekea. Lakini pia watu ambao walikuwa wamebanwa kule walikuwa takriban kama watu 5 hivi ambao tayari wameshakwisha kufa. Sawa, kwa wengine ni majeruhi wameenda hospitali. Chanzo cha ajali ni kwamba ni yule dereva wa tipa ile IT. Yule ndo amefanya huu ujinga, alikuwa ana overtake akiwa mlimani bila kuchukua tahadhari yote kuangalia kilichopo mbele yake. Kwa sababu hapa ni mlimani. Ndo kwenda kumgonga yule wa bodaboda kuangukia barabarani. Huyu ndo katika kuhangaika kumwokoa yule mtu, ili lori ndo limetoka huko limefeli breki, wanavyodai limefeli breki, ndo likuja kusababisha hizi ajali kubwa zaidi.